Ukitazama picha hii kwa makini, utamwona jamaa ambaye yupo ndani ya chumba mfano wa lockup, geti la chumba hicho likiwa limefungwa. Kwenye hiyo hiyo picha utaona mbele yake kuna mkate na ufunguo wa kufungulia geti hilo. Ajabu ni kwamba huyu mtu akatumia kipande cha mti kuvuta ule mkate ulio nje ya geti na kuacha ufunguo ambao ungemsaidia yeye kufungua kile kizuizi, na angeweza kuchukua mkate ule na kuwa huru zaidi. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi, na leo nafunguka nawe kuhusu picha hii. Nini la kujifunza kutokana na picha hii? Na imani nao utakuwa umeshangazwa na uamuzi uliofanywa na jamaa aliye ndani ya picha hii, kwani ameamua kuchukua mkate badala ya kuchukua ufunguo. Unadhani amekosea? Nikijaribu kufumbua fumbo hili na kuja kugundua kuwa uamuzi aliofanya huyu jamaa ni maamuzi yanayofanywa na watu wengi, hasa wale wa hali ya chini. Njaa imemfanya mtu huyu awaze mkate na kuacha ufunguo ingali yupo kwenye kifungo na anahitaji kuwa huru, na ufunguo upo mbele yake. Ndiyo, ni ajabu. Tafsiri ya picha hii ni kwamba mtu huyu yupo kwenye kifungo cha akili kilichofunga uwezo wake wa kufikiri, yaani kukosa maarifa ya kujua lipi sahihi la kulifanya na lipi siyo sahihi. Ni kweli nasikia njaa na pia natamani kutoka humu, nini nifanye? Kumbuka, binadamu anaendeshwa na tamaa, na wengi huchagua lile wanalolihitaji kwa muda huo, na haswa maskini. Siku zote maskini huchagua lenye faida ya leo na muda huo huo. Huwezi kumwambia mtu wa hali ya chini afanye kazi yenye faida itakayoonekana baada ya miaka 3 ingali ana njaa. Hata kama hiyo kazi ina mamilioni kiasi gani, ni wachache sana ambao watafanya uamuzi sahihi. Ni kwa sababu gani? Maskini hajui kesho, anajua leo. Akipata leo anashukuru, kesho itajisumbukia. Maskini anajua kuwa kuweka akiba ya baadaye ni ufunguo wa maisha yake ya kesho, lakini anapuuzia na kuisikiliza njaa yake inayompelekea atafune akiba zote. Anajua mbegu alizonazo zinatakiwa zipandwe ili zimletee mazao mengi kesho, ila akili ya umaskini inamwambia tafuna, hakikisha unazipika ule ushibe. Anasahau kesho. Ndilo fumbo lililopo kwenye hii picha. Ni kama maskini anayewaza leo na akiiacha kesho ijisumbukie. Asante kwa kunisikiliza na kuomba utembelee YouTube channel yetu ya Funguka na Mimi TV. Naamini kuna mengi utafurahia na kujifunza kwenye channel hii.